Niko kadi because Rex Masai will no longer be with us. Niko kadi because
Okay, welcome ladies and gentlemen and hope you are doing well wherever you are. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, naomba tu kwa upole, unyenyekevu, weza tu kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video ya leo. Kwa hakika nitashukuru sana unapofanya hivyo. Kwa hakika kuna youth ambao walikuwa pale station ya Citizen na wakaweza kuhojiwa na wakaweza kufafanua maana ya tuko kadi na wakaonya William Ruto ya kwamba chochote ambacho anakipanga wajue ya kwamba wao pia wanapanga ya kwao. So tazama video jinsi vijana pale Citizen TV wanazungumza, kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Lakini kumbuka tu kulike video, kucomment kwenye video na pia kusubscribe kama hujasubscribe. Na wale returning viewers naweza sema hongera sana na Mungu acha akawatende mema. I salute you.
David Chege will no longer be with his parents and his children. Niko kadi because Erickson Mutisya and Eric Shieni will no longer be with their parents. So, mbona uko kadi? I'm saying this because I'm very mad. The same person who orchestrated the massacre of over 200 Gen Zs since 2024 ameamka akasema ako kadi. We are tuko kadi because tunataka kukutoa kwa hiyo ofisi bro. Tuko kadi because tunataka uende home and your whole regime tunawafagia wote. Tuko kadi because SHA is not working. Tuko kadi because the education system is not working. The Higher Education Loan Board or whatever you want to call it is not working. Tuko kadi to make sure that bro umeenda home. So over to you, mbona uko kadi? We just want to make these people now understand mbona tunakuwa kadi. Tunakuwa kadi because they even call us digital workers and that we are not ready to register for voting. So that's the reason tunakuwa kadi. Mbona uko kadi? Manze huyu jamaa kwende. Jamaa kwende tu with his old regime tufagie wote.
So far, we have registered 50,000 people. Our target is 1 million Gen Zs by 30th.
Okay, how many so far? 50,000?
Yes.
50,000?
Yes.
In less than
In less than a week.
You have to put that. I know you are going with that different. In less than a week, 50,000.
Yes.
And it only took us tweets and TikToks.
That's it.
That's
it.
As a pastor, right now is the devil we are rebuking. You see how that absurd that is.
To kill, To steal and to destroy. That is what he has done to this country. He has killed young people. He has killed our businesses. He's killing our forests.
And if we have to go back to the real discussion, voter registration, we want people to register for voting. Well, what a deviate sana.
No, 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 sija deviate. Umesema Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday, sio?
Till Friday.
Thursday, Friday.
Every day.
Every
Siwaambie, si niongeleshe, waongeleshe. Sio mimi.
So, I'm specifically talking to younger people because him as a pastor, right now is the devil we are rebuking. You see how that absurd that is.
To kill, To steal and to destroy. That is what he has done to this country. He has killed young people. He has killed our businesses. He's killing our forests.
And if we have to go back to the real discussion, voter registration, we want people to register for voting. Well, what a deviate sana.
No, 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 sija deviate. Umesema Tuesday, Monday, Tuesday, Wednesday, sio?
Till Friday.
Thursday, Friday.
Every day.
Every
Siwaambie, si niongeleshe, waongeleshe. Sio mimi.
So, I'm specifically talking to younger people because
Tukiwakumbusha Kasongo ameua young people. Tukiwakumbusha that tumechoka na kuibiwa kila siku, pesa ya SHA, pesa ya shule. Tumechoka na government ambayo inaongea Harvard ina deliver mandizi. Tumechoka na hii gava. Na hata ingekuwa vizuri.
Well, no, ngoja, ngoja, wacha nikuulize.
You seem to have forgotten we occupied parliament. You seem to have forgotten we Ran these people out of
Mulikuwa ndani. Mulikuwa ndani?
Baadaye waongeze chumvi kwa hizo mchele zao.
Eh?
Next time hatutakula tu mchele.
Next time hatuendi kukula mchele, jaribu. We will run them out of town if they dare to steal this coming elections. Na tutachunga kura.
But we are going to guard our votes.
Mko rada mbaya.
Yes. Na msituambie hiyo story ati hatuingii na simu, tunaingia na simu.
Tutavaa meta glasses then. We'll see how they are going to, yeah.
Yes.
Yeah, tutachanga pesa to buy.
Now, and you will guard the votes.
Yes.
We guide the votes.
We will guard our votes. Tumeshindwa kulinda pesa yetu kama Wakenya.
Lakini vote haitatushinda.
Jeff.
Okay, welcome back and let us go direct to our reaction of the day. But before we start reacting today, please, I want to request you to like the video because sometimes you watch but you forget to like the video. Like the video and comment on the video. Please subscribe, do so as we are proceeding. So today is, by the way, let me tell you the truth, is that William Samoei Ruto is in a great panic because William Ruto is wondering what will happen next towards these Gen Zs, because the movement of Gen Zs, it is a threat to William Samoei Ruto, and yet this slogan of Niko Kadi, it makes William Ruto to panic and to be sleepless, because each and every time it was increasing day in, day out. Why? Because the way they are talking and the way those youths or Gen Zs were talking, it is a threat. By the way, let me tell you, unaona William Samoei Ruto hakujua ya kwamba hawa vijana wana mbinu ipi ambayo watakuja nayo, na ndiposa utakubaliana na mimi kusema ya kwamba jinsi Gen Z wamejiunga mkono, na not only Gen Z, opposition party whereby ikiongozwa na aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua, umpate pia ako against William Ruto. Not only that, Edwin Sifuna ako against William Ruto. Aya, twende kwa George Natembeya, ako against William Ruto. Twende kwa Fred Matiang'i, ako against William Ruto. Twende kwa mwingine ambaye ni Babu Owino, ako against William Ruto. So ukia combine those leaders pamoja na youth ambao wamejitokeza Tuko Kadi, is a threat. Believe me or not, is a threat. And let me tell you one thing is that William Samoei Ruto, as we are talking now, ameshindwa what to do na amekuwa in under high pressure because ajui what will happen. It is so hard to fight with someone mwenye hujui weak points zake, because nikisema hivyo namaanisha ya kwamba youth walipoanzisha vuguvugu la Niko Kadi, William Ruto pia akaingilia akasema pia mimi niko kadi. Uliona jinsi vijana waliweza kumjibu, wakamwambia kwamba wewe uko kadi but yako ni red card. Wakamwambia ya kwamba hii kadi ambazo tunachagua ama tunapata hizi kura ni za kukung'oa wewe kwenye mamlaka. Na ndiposa utakubaliana na mimi kusema ya kwamba William Ruto ako in hard time, hard time because ajui ni nini atakifanya, na ndiposa unaona hata sahii maneno yake yani yanatoka tu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amesha panic, hajui nini kitaendelea. Because yesterday I told you that ukiangalia asilimia kubwa ya vijana imesha register 50,000 youths in this voting comes 2027, na target yao wanasema kwamba end of this month, date 30 of this month, wakuwa wameregister 1 million. Imagine ikifika 2027 youth wangapi watakuwa wameregister? Probably wanaweza kuwa kitu kama 6 or 7 million. Then uniambie kama hao 7 million wote, 7 million wapige against William Samoei Ruto, twende tukahesabu ya haraka. Then Edwin Sifuna asimame na apate hizo kura zote 7 million bila kuongeza Western Region, Mount Kenya Region, Mombasa nini, okay, all over the country pia lazima atapata kura. So hizo ndizo changamoto ambazo William Ruto anazipitia, kwa sababu ajui ni nini anaweza kusema kuhakikisha ya kwamba ameweza kuwin the trust of youth. And yet huwa anasema each and every time it is so hard kwake kwa sasa kurudisha ile trust yenye alikuwa nayo, ile ya kusema kwamba bottom up, ile ya kusema kwamba amekuja kwa kufanya kazi. That's why ameanza kujua ya kwamba hawa watu ambao wanacheza nao si watu wachache, na ni mbinu gani ataitumia kuhakikisha ya kwamba ameweza kukitetea kiti chake na itakapofika mwaka 2027, because hata yeye mwenyewe anajua is not easy. Na is not easy because of what? Let me tell you one thing.
Nini kinasababisha William Ruto ajikute kwa hii wakati mgumu? Ni kwa sababu aliweza kuangamiza ama kuangamiza ndoto za vijana. Na umeona jinsi youth anasema kwamba tuko kadi because of so and so, tuko kadi because of this and this, tuko kadi because of so. Hivyo vitu vyote vikisanywa pamoja, it will make Ruto go home because no one will re-elect William Samoei Ruto comes in 2027. That one, agree with me. Please subscribe and like the video. Please, please, please like the video so that we can proceed. So kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba mahali ambapo imefika William Ruto na serikali ya ODM imechanganyikiwa, na ndiposa unaona kwamba ODM inaandaa mkutano wa kuwaleta pamoja, na Edwin Sifuna ameshaona na akasema kwamba tutakuwa kwa huo mkutano na kama ajenda zetu zitaweza kuzikiswa. So unaona hivyo vitu vinaendelea kugrow na kukua a threat towards William Samoei Ruto. So watch the video please. Thank you for watching me. If it is your first time, please, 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 I'm requesting subscribe on this channel. Watch my videos until the end because so that you can get something that I want to pass through. And like this video, comment on the video. Thank you. May God bless you so much until we meet again. Hii slogan ya Niko Kadi, je, unaichukulia kwa njia ipi? Shukran, God bless you.